Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli hii wapendwa, wanaopenda kutazama chaneli hii ya Dr. Mbewa, basi kama wewe ni mgeni na mara yako ya kwanza kukutana na video ya Dr. Mbewa, basi nikukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali. Utabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata notification zote. Sasa leo nimekuletea huu mmea hapa, hii dawa kutoka Usukumani. Ni dawa nzuri sana. Hii dawa ni kwa ajili ya kusikilizwa, kuliliwa na kupendwa zaidi. Kama unataka kusikilizwa zaidi na bosi. Bosi unamwona, unajua huyu bosi unajua huyu bosi nikifanya dawa hii atanisikiliza zaidi na atanielewa mimi nataka nini. Unakuwa sio unakuwa na bosi anakuwa akusikilizi, kumwambia hiki unakuta yupo tofauti na wewe. Sasa hii dawa kwa ajili ya kusikilizwa na mtu yoyote, awe mpenzi wako, awe bosi wako, awe mwenye nyumba wako, awe nani ambaye unataka akusikilize, hii dawa utatumia kwa ajili ya kusikilizwa, kuliliwa na kupendwa. Sasa hii dawa utaichanganya na dawa zifuatazo ili uende ukachome kwa ajili ya kusikilizwa. Utachoma kwa ajili ya kusikilizwa, kuliliwa na kupendwa. Kama unataka kumchomea mke wako, basi utachoma ukitaja majina ya mpenzi wako. Nitakutajia dawa hapa ili uende kuchanganya. Na kama unataka kuitumia kwa ajili ya mke wako, nitakutajia utataja majina yake na utachoma. Na kama unataka kutumia kwa ajili ya bosi wako ama mtu yoyote akupapatikie, akupende wewe, akulilie wewe, basi utachoma na hapa nitakutajia majina ya kutumia ili uweze kwenda sawa hii dawa. Sasa leo hii dawa nitakutajia na dawa zifuatazo ambazo zinatoka Usukumani, na ila kama hutozipata basi utakuja kujipatia hata Gongo la Mboto. Basi nikukumbushe, mimi ni Dr. Mbewa, napatikana Gongo la Mboto, Gongo la Mboto mwisho. Una uwezo wa kuja hapa Dar es Salaam Gongo la Mboto na utanipata. Wewe ambaye upo Kenya, wewe ambaye upo Nairobi, wewe ambaye uko kule Mombasa, wewe ambaye uko Australia, wewe ambaye upo nchi za jirani za Afrika Mashariki na Kati, wewe ambaye upo United States, basi dawa unapatiwa popote ulipo, na ukiweza utakuja ofisini kwetu Gongo la Mboto, basi utajipatia tiba mbalimbali. Wengi wamefanikiwa na wengi wamepata ushuhuda. Sasa leo nakuletea hizi dawa. Hii dawa ni mkumbukwa. Sasa nakutajia dawa zifuatazo ukachanganya na huu mkumbukwa ili uweze kutumia kwenye kuliliwa, kupendwa na kuheshimiwa na kusikilizwa na mtu yoyote. Wewe mwanamke ambaye bwana wako hataki hata kukusikiliza, ukimwomba hela na kuwa mkono mfupi, sasa hii dawa ndio itaenda kumrainisha kabisa. Hii ni zaidi ya limbwata ukiitumia vizuri. Sasa hapa nakuongezea na dawa zingine. Utachukua mkumbukwa, utaenda kuchukua dawa inaitwa kalilila, utaenda kuchukua dawa inaitwa mliliwa, utachukua dawa inaitwa mwinamo, utachukua dawa inaitwa mkanya, utachukua dawa inaitwa mlipu, utachukua dawa inaitwa mpapatiko, utachukua mtuzia, utachukua kalialia mizizi yake, utachukua mpendwa, utachukua itinginya, utaichukua nyombakamo, utaenda kuchanganya tena na mbegu za pilipili manga, utachanganya na chumvi ya mawe. Ukishachanganya hivyo vitu vyako vyote kwa pamoja, utahakikisha vimejichanganya vizuri. Utatafuta kitezo ama utatafuta chungu ama utatafuta sufuria yoyote, utaweka moto wako, utakuwa unachoma kwa siku mara moja. Kwa siku mara moja utachoma. Wewe ambaye una mume wako hakusikilizi, wewe ambaye una mpenzi wako hakusikilizi, wewe ambaye una mpenzi wako lakini unahisi kama vile hana mapenzi, yani hakuonyeshi upendo kama inavyostahili, sasa inabidi sasa tumfanyie dawa ili aweze kukusikiliza. Basi inshallah utakavyochoma hizi dawa na matokeo utayaona mazuri kabisa. Utachukua hizo dawa ambazo nimekuelekeza na utazitumia kama nilivyosema hapo awali. Sasa utakavyotumia hizi dawa utatumia ndani ya siku 7, kwa siku mara moja, maana yake utachoma mara 7. Kwa hiyo kila siku utachoma mara moja moja katika siku 7 ni mara 7. Na muda mzuri wa kuchoma ni kuanzia usiku, iwe saa 6 6, saa 5 au saa 4, yani saa 3, kuanzia saa 3 ndo muda mzuri wa kuchoma dawa. Kunakuwa kumetulia, tafuta sehemu yako ambayo imetulia, ama ndani ama jikoni, sehemu yoyote ambayo hata watu hawatakuona, utatumia kuchoma. Kwa mahitaji ya dawa mbalimbali, dawa za jumla na dawa za rejareja, utafika dukani kwetu Gongo la Mboto, utajipatia tiba mbalimbali. Na kwa wale ambao mpo mikoani mnataka kuja Basi karibuni ofisini, na kama mpo huko huko mkoani mnataka dawa, basi dawa mtatumiwa, dawa za maradhi mbalimbali tunatibu. Karibuni sana ndugu zangu kwa ajili ya tiba mbalimbali. Wewe unataka kumrudisha mpenzi, wewe ambaye unasumbuliwa na pumu, wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa sugu nyemelezi, wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi kem kem, vidonda vya tumbo, tunatibu. Karibuni sana ndugu zangu. Mimi ni Dr. Mbewa na hii ni chaneli yangu ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Dr. Mbewa, ama Dr. Mbewa Tiba Asilia. Una uwezo wa kunifuata kule Facebook, Kule Facebook utasearch Dr. Mbewa na utapata masomo yangu, lakini pia utasearch group inaitwa Dr. Mbewa Tiba Asilia, hiyo ni page, utapata masomo yangu. Lakini pia una uwezo wa kunitafuta kwa namba zangu za 0783 735 792 ama 0766 01 48 21. Utaniambia shida yako na nitakusaidia. Lakini pia una uwezo wa kuungana na mimi katika group langu la Tiba Asilia ambalo ni Dr. Mbewa Tiba Asilia, na utapata masomo mbalimbali ambayo yatakuwepo yanafundishwa katika grupu langu. Kujiunga ni bure ndugu zangu, utajiunga kwenye grupu, lakini sheria zifate mkondo wake. Kama utajiunga kwenye grupu alafu utakuwa unaanza kusumbua, unatuma meseji zisizoeleweka, unatuma lugha ambazo si nzuri katika grupu, basi tutakurimove. Lakini una uwezo wa kunitafuta kwa namba zangu hizo na nitakusaidia shida zako mbalimbali. Na kama utahitaji hii dawa, nitatoa ofa kwa mwezi huu, nitatoa kwa gharama nafuu tu, na utajipatia hii dawa kwa ajili ya kusikilizwa, kuliliwa, kupendwa, kupapatikiwa, wewe uwe unaheshimiwa na mtu yoyote awe anakupenda, utatumia hii dawa. Basi shukrani sana ndugu zangu kwa yoyote ambaye amenisikiliza. Basi inshallah tukutane katika masomo mengine ya tiba asilia kutokana na Dr. Mbewa Tiba Asilia. Nipo Gongo la Mboto, basi utanitafuta. Shukrani sana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu awabariki na waongoze katika shughuli zenu mbalimbali inshallah.